Hakuna makosa kwa rais wetu kutoka kwake ama State House kutembelea mkubwa wake kwenda kutafuta ushauri ama kufanya mazungumzo ya faragha. Mimi sioni makosa. In fact, vile akiona bosi wake ananyenyekea, kitu ambayo inapendeza. Si eti hata wewe mwenyewe, kuna watu hapa hawana hata pesa na wana kiburi, na ukikanyaga tamaa ya watu huwezi lipa. Nafasi hii, jina langu Samuel Chaka, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa, sibanduki pale na naongea kama serikali, na nimesikia tu niongee, kama utaniruhusu Speaker, at least unipe dakika moja ya kuniongezea, sababu kuna mambo yananikereketa sana. Mr. Speaker, mimi kuna watu wanatapatapa kwa sababu rais wetu ambaye ni kipenzi cha Wakenya sio Kawelu mtamfuta na message. Huyu ni rais ambaye amechaguliwa na wananchi wa Kenya na kuna taasisi husika. Mr. Speaker, na naamini umehifadhi madakika zangu. Mr. Speaker, Ruto ni rais mwenye hekima, nidhamu, mcha Mungu na mwenye ambaye anaogopa watangulizi wake. Hakuna makosa kwa rais wetu kutoka kwake ama State House kutembelea mkubwa wake kwenda kutafuta ushauri ama kufanya mazungumzo ya faragha. Mimi sioni makosa. In fact, vile akiona bosi wake ananyenyekea, kitu ambayo inapendeza. Si eti hata wewe mwenyewe, kuna watu hapa hawana hata pesa na wana kiburi, na ukikanyaga tamaa ya watu huwezi lipa. Wewe ni kiburi, tunaona chochote. Mr. Speaker, tunaongozwa na rais mwenye hekima, nidhamu na mcha Mungu. Na mimi nataka niongee hivi. Rais alipokutana na Kalonzo Musyoka, watu wa Wiper walisema tumepata serikali. Jana rais ameenda Gatundu, wanaanza kusema oh, kunapikwa nini? Kunapikwa amani. Kunapikwa uongozi wa 2027 wa William Samoei Ruto. Hii Kenya haiongozwi na uvumilivu. Uvumilivu ulikuwa wakati wa Ayubu akivumilia shida. Na imani, unaongoza na imani tutapata, ilikuwa wakati wa Abrahamu, si sasa. Sasa ni kujipanga. Si tuko hapa tumejipanga ya kwamba kila kona pande zote tumepata. Angalia Mr. Speaker, kama sisi tungekuwa tumekosea watu wa Central, tungewanyang'anya mawaziri wanane, tumewapa. Tumeunda serikali ya kila kabila, kila mtu apate. Nyanza tumewapa, hawakutupigia lakini tumewapa pesa, kaeni nazo. Unajua hamwezi kujaribu maana hamna biashara kubwa kubwa. Kaeni na pesa kule. Tukapeana kila mahali, tukahifadhi kila mahali nafasi. Kwa hivyo hii rais wetu ataingia kwa historia ya kwamba ni rais wa kwanza ambaye hakuwa na upendeleo. Amegawanya nyadhifa pande zote za dira katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna mtu ambaye amekosa nafasi. Leo hii mtu akikaa hapa hataki kwenda kazi, akilala hapa nje analaumu serikali. Wanawake, watu wanatoka Rwanda wanauza mihogo hapa, wanapata riski. Wewe ukikosa chakula kwa bibi yako, serikali. Bibi hazai kwa sababu huna nguvu za kiume, Ruto. Kwani tunasikiliza Ruto kila kitu? Maisha masaa yamefika, tuongee ule ukweli. Na hatutaongea tukababaishwa, tuongee ule ukweli. Hakuna kitu ambacho sasa tunaongea kwa sababu kila kitu ni Ruto. Masaa yamefika, nchi iwe na uwiano, tusione matendo mabaya, tuone yale mema ambayo Rais Uhuru alituahidi laptop kwa watoto wa shule. Haikufanyika. Haikufanyika. Na kama haikufanyika, mbona tuyazungumzie leo? Kalonzo Musyoka ndiye alifanya Raila kosa uongozi, alikimbia kwa Kibaki. Unafikiri Raila watu wa Nyanza watamsupport Kalonzo? Hawawezi. Sisi tunaongea tukijua Rais William Samoei Ruto 2027, sisi hatupigi kampeni ni kuchukua kiti. Tumejipanga pande zote. Na wale ambao mnafikiri mnangojea, oh, rais serikali inaanguka, tuko hapa wanajeshi wake. Hapa Kilifi tuko na Aisha Jumwa na mimi hapa Changamwe, mimi peke yake natosha kugeuza hii Changamwe. Asante sana.
Asante sana wabunge wenzangu. Mimi kulingana na siasa, siasa inakuanga kujipanga. Na kulingana na hii safari ya Mheshimiwa Rais kutembelea nani, kulingana na safari ya Mheshimiwa Rais Ruto kutembelea nani, Mheshimiwa former President nani, Uhuru Kenyatta, ni maana kusema siasa ni kujipanga.
Usipojipanga utapangwa. Unajua hapa nyuma, kulingana na vile siasa ya Ruto, unajua Ruto kulingana na vile mimi namjua, ilitakana aitwe daktari wa siasa. Na kulingana na saa hii, kulingana na vile natembea yenyewe, hii 2027 sijaona mimi, kulingana na maoni yangu, sijaona mtu wa kupambana na William Ruto. Saa hii tunaongea hapa, nyinyi mnasema oh, maisha hivi, maisha hivi, lakini kusema ukweli, unajua ukweli, ukweli ibaki ukweli. Ukilinganisha generation ya Moi, ukuja ulinganisha na generation ya Kibaki, haikuwa sawa. Ukilinganisha generation ya Kibaki, ukuja ulinganisha na generation ya nani? Ya Uhuru Kenyatta, tena hiyo haingiani. Ukilinganisha generation ya nani? Ukija ya Uhuru Kenyatta, ukilinganisha ya Ruto, tena endani. Maisha kulingana na saa hii yenyewe, maisha inaenda ikipanda, si inaenda ikishuka, inaenda ikipanda. Na Wakenya, kulingana na hii maisha ya Ruto ya saa hii, ya generation ya Ruto, unajua hii maisha yenyewe, maisha ya Ruto imefanya kila mtu saa hii anajituma. Achana na hapo nyuma. Hapo nyuma unajua sana sana mjini, watu wengine walikuja mjini, walikuwa wakikuja mjini wanakuja kusindikisha wenzao. Lakini saa hii nikifanya utafiti wangu kulingana vile natembea, Mr. Speaker, Ruto amefanya watu wanafanya namna gani, ujinga ya watu kufanya namna gani, kuacha kujituma. Mheshimiwa Spika, hata kama tunasema hakuna kazi, saa hii kila mtu anafanya namna gani, anajituma, Mheshimiwa Spika. Na kulingana na jana vile Mheshimiwa nani rais kutembelea nani, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nyumbani, hiyo ni siasa, na siasa ni masilahi. Na hapo nyuma vile tulikuwa na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua, si tujiulize, mbona hiyo wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuja akashikana na Mheshimiwa President? Sababu ilikuwa nini? Na sababu kubwa yenye ilifanya tena deputy president, Mheshimiwa former deputy president kuacha kushikana na former president, inatakana tujiulize ilikuwa nini? Na saa hii kulingana na mambo ya mlima, kulingana na vile Gachagua alikuwa anasema, mlima saa hii, mlima ifanye namna gani, imekatwa. Hata tuseme imekatika. Na kulingana na hapo wabunge, unajua kuna wengine walikuwa wanasema Mheshimiwa President William Ruto atakuwa rais wa kwanza kwenda term moja. Kulingana na mimi, Mheshimiwa Ruto, nimesema ni daktari wa siasa na wanabunge, si kudanganyana na si kufurahishana. Siasa ya 2027 kulingana na saa hii, Mheshimiwa William Ruto ameshamaliza. Hata kando na kuenda kumeet nani rais jana. Hii siasa ya saa hii inaenda kuwa kama ya 2007. 2007 watu wa Mount Kenya walisimama peke yao. Na Mheshimiwa William Ruto alikuwa ameshikana na watu wengine Nyanza, Western, alafu ukiangalia Coast, alafu na North Eastern kule, ukiangalia saa hii, ukiangalia hii mtindo yenye nani, Mheshimiwa Raila Odinga alikuja nayo 2007, Mr. Speaker, hiyo ndio inaenda kuja 2027. Sasa nikisema Mheshimiwa William Ruto ni daktari wa siasa, ni hayo tu. Asante, asante, asante.